Hivi baba, kwa nini unauza nyumba hautaki kunishirikisha? Na mimi si leo si nimewafundisha, mimi nina haki ya kushiriki kama nani? Kama mtoto kwenye maamuzi, si ndio jamani? Ya kusema ndio au hapana. Baba, tusiuze nyumba kwa sababu baada ya kuuza nyumba tutapata shida, tutakwenda wapi? Familia yetu itapata tabu. Kwa hiyo baba, naomba usiuze nyumba. Baba yako ukimshauri, yawezekana anaweza akasikia akaanza kujiuliza maswali kichwani, hatimaye akaghairi kuuza nyumba kwa sababu mtoto umemfanya nini? Umemshauri. Sio msikie jamani? Kama mtoto hajakushirikisha kuuza nyumba, muulize mama, mama, kuna jambo hili na hili na hili. Nimesikia mnataka kuuza nyumba. Kwa nini mnasema hivi na na baada ya kuuza nyumba nitaenda wapi? Kama hajakusikia, tumia mbinu nyingine. Kuna mwenyekiti wa mtaa, kuna mtendaji. Nenda kwa mtendaji. Mtendaji, wazazi wangu wanataka kuuza nyumba, mimi hajanishirikisha, wenzangu wadogo zangu wote hajawashirikisha, na sijui tutaenda wapi. Naomba sasa msaidie. Na mimi kama mtoto na haki yangu ya kukaa nyumbani, sitaki kuteseka, sitaki kuhangaika hangaika, ili baba yangu na mama yangu wasiuze nyumba. Kuna serikali za mtaa jamani. Kuna mwenyekiti, balozi na nani? Mtendaji. Kama unaona wote hawakusikilizi, pata hatua ya mbele, au mtu mwingine mkubwa jirani yake ambaye unamwamini sana. Swali lingine la mwisho,
Kwa jina naitwa Maria Mashaka Shina. Nauliza swali, kwa mfano wazazi wako wanataka kukuozesha wakati una umri mdogo, unafanyaje?
nimetoa mfano mara ya kwanza, si ndio jamani? Wazazi wakitaka kukuozesha wakati una umri mdogo, kwanza kama unaona umebahatika umepata simu, piga namba hiyo niliyokuambia, 1 1 ngapi? Piga simu kabisa, kwa sababu ni bure, utapokea. Mimi naitwa fulani, nakaa sehemu fulani, mtaa fulani, kata fulani. Baba yangu na mama yangu wanataka kuniozesha, wanataka kuchukua mali. Sasa sio hata kwa jirani, wanataka kuchukua mali na mimi napenda kusoma. Hilo swala litafanyiwa ufafanuzi haraka mno. Sawa jamani? Unanielewa? Baba yako ataitwa na mtendaji, kama fanya na mtendaji ataitwa na mwenyekiti, atafanyiwa kazi. Kama atakuwa anakaidi, hata kufungwa atafungwa. Sawa jamani? Sawa watu wazuri. Kwa hiyo toa taarifa mapema. Ukiona baba anataka akuozeshe wakati wewe bado ni mtoto mdogo na unataka kusoma, toa taarifa mapema. Toa taarifa nini? Asante sana kwa kusikiliza. Naomba kwa muda huu nimkaribishe afisa maendeleo.
Mikubwa. Kwa hata wale wengine wenye miroho mibaya wanakuwa na tamaa na ninyi. Wangapi mmepita kwa barabarani mkapigiwa honi na wabodaboda? Si wapo? Watoto wa kike si mpo? Wale wale wa bodaboda kuna wengine ambao unakuta ndio hivyo walevi, wengine ni nini, wanaingiwa na hilo pepo la kuanza kuwahitaji nyinyi watoto na kuwabaka. Sawa, changamoto ni nyingi. Lakini pia watoto wa kiume pia kuna haya mambo ambayo kaka mwafundisha hapa, zile mila na desturi potofu, si ndio? Mji wetu ni mji mkubwa wa kibiashara. Kuna wengine wakienda kwa waganga na mila zao potofu watawaambia ili aingize pesa bidii mlawiti mtoto wa kiume, si ndio? Kuna haya mambo yanatokea. Nimesikia kuna watoto wa kiume wanalawitiwa. Kwa hivyo sisi tunapotoa elimu kama hii yote ni kuwajengea nyinyi nini? Umakini. Sawa? Na mlivyokuwa mnaelekezwa hapa ni namna gani inabidi mtoe taarifa. Si mmeshaelekezwa? Tutaenda kwa viongozi wa mitaa, tutaenda kwa nani? Kwa balozi, mwenyekiti, mtendaji, lakini pia unaweza ukapiga namba ipi? Ukiona hao wengine, si wenyewe mmezungumzia changamoto ambazo mnakumbana nazo. Unaweza ukaenda kwa balozi ukakuta rafiki yake na baba yako, alafu unakuta ukatili unafanywa na nani? Na baba mwenyewe. Unadhani hiyo kitu itashughulikiwa? Unaona yule atajua, yule rafiki.